Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, mfahamu mwanaharakati wa kupambana na kansa aliyekimbia kilomita zaidi ya 5373 huku akiwa na kansa kwenye mguu wake wa kulia na kukatika vipande viwili. Jina lake anaitwa Terry Fox. Kijana huyo alizaliwa Julai 28 mwaka 1958 katika nchi ya Canada. Akiwa na umri wa miaka 18 alipata kansa ya mifupa katika mguu wake wa kulia. Wakati akiwa hospitali aliwasikia madaktari wakiwaambia wagonjwa, watu wenye kansa wanaishi miezi 8 tu. Fox alipowauliza madaktari kwa nini hawawezi kutibu kansa, walimwambia kuwa hakuna dawa ya kansa maana haijafanyika research na inahitaji pesa za kutosha. Fox alizamilia katika nafsi yake kwamba pamoja na kansa aliyonayo atachangisha fedha na kufanya research ya kansa. Alipanga kukimbia katika kila kona ya Canada hadi nyingine ili aweze kufanikisha hilo, na mbio zake aliziita Marathon of Hope. Akiwa na miaka 21, huku mguu wake mmoja nusu ukiwa umeathirika vibaya na kansa, alikimbia kilomita zaidi ya 5373 huku akikimbia takriban kilomita 46 kila siku mpaka mguu wake ulipoanza kuvuja damu na kukatika vipande viwili, kama unavyomuona mtazamaji wa Habari Kwanza katika picha, namna ambavyo mguu wake ulikuwa umeathirika na kansa. Zaidi ya US dola milioni 700 zilikusanywa kwa jina lake na zikasaidia kufanya research ya kansa. Leo anakumbukwa dunia nzima, huku mitaa, majengo na barabara nyingi za Canada zikipewa majina yake. Alitimiza ndoto zake kabla hajafa. Alifariki Juni 28 mwaka 1981. Kuna mambo mangapi ulipanga kuyafanya lakini ukaacha kwa sababu ndogo tu, pengine kukosa hela? Kuna ndoto ngapi umezifikia kwa kigezo cha umri? Kuna projekti ngapi ulipanga kuanzisha lakini hujatimiza kwa kigezo cha kwamba umekosa sapoti? Leo anza marathon yako, amua kukimbia mpaka utimize malengo yako. Hata utoke damu, hakikisha unakamilisha safari yako kama Terry Fox. Umejifunza nini kutokana na kisa hiki cha Terry Fox? Jambo gani umepanga hata iweje lazima litimie? Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, acha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu hii ya Habari Kwanza ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea. Mimi ni Samuel.